Utaendelea kuwa mtu wa maana sana kwa sababu umechagua Clouds Habari. Karibu sasa katika habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Serikali ya mkoa wa Tabora imesema kwamba itawachukulia hatua za kisheria wale wote waliosababisha vyama vya ushirika vinavyosimamia ununuzi wa tumbaku mkoani humo kufilisika na kusababisha mgogoro baina ya wakulima na vyama hivyo. Azizi Kindamba aliyepo mkoani Tabora, yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Tumbaku ni moja kati ya mazao yenye umaarufu mkubwa wa kibiashara, huku soko lake likitajwa kufikia viwango vya juu katika soko la mazao ya biashara kimataifa. Ni siku moja imepita tangu Clouds TV ilipowatembelea wakulima na wafanyabiashara wa zao hilo wilayani Urambo mkoani Tabora, ambao wakaeleza namna wasivyonufaika na thamani ya zao hilo na kupeleka lawama zao kwa vyama vya ushirika vinavyosimamia suala la manunuzi.
Faida ya biashara hii inapatikana kidogo kupata chumvi, sio kusema ina manufaa kwa ajili ya kusema inaweza ikaleta manufaa ya kuweza kunufaisha mtu, hamna. Kwa sababu moja, hii tunawauzia wavutaji, yaani huu uthamani wake wa mwisho, sio kusema uthamani uliopo wa kusema kuna soko maalumu ya kuweza kumuuzia mtu kwa mpango maalumu, haupo.
Kweli hii siyo haki. Yaani hii ni kumfanya mkulima anakuwa mtumwa katika nchi yake. Tunamwomba Rais asimamie vizuri na ayafuatilie makampuni na iangalie taratibu. Bodi ya Tumbaku Tanzania inamnyonya mkulima. Mkulima anakuwa mnyonge tangu baba, mtoto, mjukuu, babu, maisha yabadiliki. Tunahitaji wananchi waishi vizuri, wanufaike na uhuru waliopigania.
Ili kufahamu undani wa malalamiko hayo, Clouds TV imezungumza na mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri, ambaye kwanza akaelezea kiini cha mgogoro huo baina ya wakulima na vyama vya ushirika.
Kilichotokea hapa katika kilimo hiki cha tumbaku, mimi nakielewa kilichotokea hapa ni kwamba vyama hivi vimevamiwa na watu kimanagement, mikopo imetolewa mle, vyama vile vimekwenda, watu wamekopa mle, viongozi wa ushirika wenyewe wengine wamehusika huko, baadhi yao na nini. Matokeo ni kwamba vyama vikaenda kukopa kwa ajili ya pembejeo. Sasa walipokwenda kukopa, analipa wakati anapokwenda kuuza mazao, lakini benki zinawadai. Wale waliokwenda kule walipokopa wakakopa kama chama cha ushirika na sio mtu.
Na kisha mkuu huyo wa mkoa akaelezea hatua ambazo serikali ya mkoa imechukua ili kuwanusuru wakulima.
Tumezungumza na mabenki haya niliyoyataja hapa kwamba deni lile tukalifanyia uchambuzi, tujue kwamba hivi hili deni ni kweli linakwenda kwenye chama cha msingi au limekwenda kwa nani hasa. Ni kama alinunua fuso tuende tukaikamate, kama alinunua trekta tuende tukaikamate, kwamba alikwenda kujenga nyumba twende tukakamate hiyo nyumba.
Katika hatua nyingine, Mwanri amesisitiza kuwa serikali itawafikisha mbele ya vyombo vya sheria watu wote waliosababisha vyama vya msingi vya wakulima kufilisika.
Vyama vya msingi vituletee sasa hizi, na RPC wetu tumemweka, ametusaidia sana, jeshi la polisi limesaidia katika jambo hili. Tuwafikishe mahakamani wale wote ambao wamefikisha vyama vyetu vya msingi hapo. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi sasa ya kutoa elimu zaidi, na idara zetu leo kuna kipindi hapa kitafundishwa cha elimu ya ushirika ili wasimamie vizuri mazao yote kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Kilimo pamoja na bodi. Tumesema yatauzwa na yatapitia kwenye vyama vyetu vya msingi.
Mkoa wa Tabora wenye zaidi ya wakazi milioni 2.2 utafikiwa na msimu wa fiesta sambamba na kampeni za fursa na tamadunika mwishoni mwa wiki.
Huo ni mwisho wa Uchumi Zone. Jacob Mbuya yuko tayari kabisa kukushika mkono halafu akutembeze viwanjani na kukamilisha habari usiku wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.